Hey guys, karibuni tena katika channel yetu, na leo tunaenda kujifunza kutengeneza nozzle za kupambia keki kwa kutumia dawa za meno zilizobaki. Nilikuwa nataka kusema dawa za mswaki, samahani. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na gundi hiyo sellotape, inaitwa sellotape whatever. Unatakiwa uwe nayo gundi ili ugundishie nozzle zako. Lakini kitu cha pili ni dawa la meno, kopo lake lilobakia kama ya Colgate hapo unavyoiona nimeshaikata. Lakini pia unatakiwa na piping bags ambazo utatumia kupambia, lakini unatakiwa na mkasi ambao utaenda kutumia hayo. Na hivyo ndivyo vitu vyetu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili utengeneze nozzle zako. Hatua ya kwanza, unakuwa umelikata ganda lako, umelikata kama hivyo. Hii ni ile toothpaste ndogo ile ya shilingi 1000. Kwa hiyo hapo nimekata mara mbili. Ukishakata unazungusha kama hivyo hapo unavyoona. Unazungusha mpaka mwisho. Ukishamaliza hapo ambapo sasa umezungushia, unaweka gundi. Gundi yetu hiyo hapo, unaweka gundi yako ili isije kafunguka. Kumbuka kama ni mgeni, kumbuka kulike, comment na kusubscribe hapo chini ili uweze kuona video nyingi nyingi zinapotoka kila siku, wewe wa kwanza kuziona. Hapo ukishamaliza unakata na unafanya hivyo kwa kipande cha pili kilichobakia, hicho tunaweka pembeni. Mwishoni tutaonyesha jinsi ya kuweka na urembo kwa juu ifanane kabisa na nozzle ambayo tunanunua madukani. Lakini kama una uwezo au wewe ni creative, unatengeneza mwenyewe na zinapamba kama nozzle za dukani. Ya pili tena tunafanya same way kama tulivyofanya ile ya kwanza. Ukimaliza unaweka gundi yako, kisha maliza tunaweka pembeni. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Kama una maswali uliza hapo chini nitakujibu. Lakini pia kama una idea nyingine, opinion, niambie hapo chini. Maswali yote nitakujibu. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe please, ili uweze kuona video zangu pindi ninapozitoa. Na ni kila siku natoa video mpya inahusiana, kuna nywele, kuna mapishi ya keki, lakini pia kama hivi utengenezaji. Hiyo hapo ni ile ya pili, ni ya white dent, nimeikata na kama unavyoona imebaki na toothpaste ndani. Hivyo ninaiosha ili iwe safi. Nikishaiosha ndo naendelea na process nyingine. Hapo tayari nimekwisha kuiosha kama unavyoiona, naikata katikati. Naikata vizuri kabisa katikati. Hakikisha umeikata katikati ili mzunguko wako baadaye uwe mzuri, uje kutokea vizuri kabisa. Hapo nilikuwa nafanya nimeona itakuwa kubwa, nikaamua nikate tena. Yaani toothpaste ndogo au ganda moja unakata vipande vyako vinne kama unavyoona hapo. Kipande cha kwanza unazungusha kawaida, mwishoni tunaweka gundi kama kawaida. Unafanywa kwa vyote vinne. Ni rahisi sana na utapenda, hautanunua nozzle tena dukani. Utakuwa unatengeneza nyumbani bila gharama yoyote. Kumbuka, bila gharama yoyote. Ganda la dawa ya mswaki unakuwa nalo nyumbani, utazima hata kwa jirani utayapata. Lakini pia gundi hiyo hapo na mswaki ni matumizi tu ya nyumbani, hautumii nguvu, hautumii gharama kubwa. Unahakikisha biashara yako inakuwa. Kama ulikuwa hauna vifaa vya kupambia, basi ya kwanza ni hicho. Lakini pia video itakayofuata nitafundisha jinsi ya kutengeneza piping bag. Ndio maana ninakwambia subscribe ili inapotoka wewe wa kwanza kuiona na ujifunze vitu vingi ambavyo ni rahisi kabisa vinatengenezwa nyumbani. Kama unavyokisha kuona hapo, nimesha vitengeneza. Sasa nakata huku juu ili ilingane, iwe kama nozzle ya kawaida ambayo huwa tunaitengeneza. Tafanya hivyo kwa nozzle zangu zote nne. Nakata kwa huku juu Nahakikisha zimelingana, natengeneza a cycle kama kaduara kakae vizuri kwa zote nne. Ninakata vizuri, nihakikishe zote zimelingana. Nikishamaliza ninachagua sasa niweke urembo gani au urembo upi. Lakini mimi wa kwanza nimeona tu nitengeneze ka star, urembo wa star. Hiyo nozo ambayo inafanana naye ndo hiyo hapo unavyoiona. Ninakata kwanza kwa juu kutengeneza ka cycle kazuri kama hako, lakini pia nitapitisha mkasi wangu katikati ili nitengeneze ka star. Ehe, kama hivyo, na hakikisha umekata ili utengeneze ka star kako nzuri kabisa, rahisi. Unapamba keki yako vizuri, hauhitaji kwenda dukani kununua. Tunafanya yote haya majumbani na vitu vipo kabisa majumbani. Yaani baada ya kuangalia video sidhani kama utaenda kununua nozo. Maybe uwe unataka, lakini kama hautaki unaangalia tu nozo ilivyo. Kisha angalia, unatafuta ganda lako la mswaki, unaweka urembo unaoutaka. Kama hapo mimi ninaweka urembo wa star. Urembo wangu wa star kama hivyo, taratibu kabisa, unahakikisha umekata vizuri ili utengeneze nozo ya star. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu sana katika chaneli yangu, chaneli ya Sarah Jikoni. Inakuletea mambo mengi kila siku. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe. Please like. Kama hutaki kucomment, kusema chochote, bonyeza tu like pale. Haikupunguzi kitu, haiongezi kitu. Inafanya channel yangu ikue na hauchajiwi gharama yote, ni bure kulike. Lakini pia kusubscribe ni bure kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Very simple. Unaangalia video zangu kila siku zinapotoka. Haya, nozo inayofuata nimeona nitengeneze. Kuna nozo ambayo nitaionyesha hapo, nozo ndogo nitaitengeneza. Nozo hiyo hapo, urembo mwingine yanatoa maua mazuri kabisa. Yaani unachelewa sana. Hivi ndo vitu vinavyofanyika majumbani. Hutumii nguvu, hutumii gharama. Kama unavyoziona hapo, nozo zangu very perfect. Unatumia kabisa. Na hiyo hapo ni ile ya mwisho. Kuna nozo inafanana nayo, nitakuonyesha hapo baadaye. Sijui inaitwaje, lakini mimi nimeona nikaona kwa nini sitengeneze. Kama hapo unavyoona, rahisi kabisa. Nitakuonyesha baadaye inafanana na ipi. Kwa sasa sijui jina lake kwa kweli, ila ninajua inayofanana nayo. Unaiona hiyo hapo. Sasa ngoja nikuonyeshe nozo ambayo inafanana na hiyo hapo. Hicho hapo. Ehe, umeona hiyo? Yaani unaweza usitofautishe ipi ya dukani, ipi nimetengeneza kama unavyoziona hapo. Hiyo ya kwanza ya dukani, hiyo ya pili nimetengeneza, hiyo hapo nimetengeneza, hiyo hapo ya dukani. Kwa hiyo ni nyepesi kabisa na rahisi. Usinunue nozo. Nozo tunatengeneza majumbani, rahisi sana. Unapambia keki zako na zinatoka vizuri kabisa. Nozo za kutengeneza nyumbani, rahisi kabisa. Kama unataka upambia keki yako, unachukua nozo yako, unaweka kwenye piping bag yako. Then kama process zote za kuweka kwenye piping bag, unahakikisha umeweka kwenye piping bag yako, imekaza kabisa kwa mbele kama hapo. Kisha kaza, basi unaweka icing yako, unaremba keki yako. Nozo yangu ya Colgate hiyo imetengenezwa nyumbani. Karibu katika channel yangu, kumbuka kulike, kucomment and subscribe.